Watu wazima lazima iwe kama hii, isiwe shughuli ya nale nale, shughuli ya urembo urembo, shughuli kama kitchen party iliyofanyika Mbagala. Hii ni shughuli ya walumendago, hii ni shughuli ya watu wa kazi, na ndio maana tunazunguka Dar es Salaam nzima. Wanasimba wa Karume mpo? Wanasimba wa Karume mpo? Wanasimba wa Karume mpo? Nimefurahi kuwaona mna balaa, mna hatari, alafu mnajua. Kwanza hongereni sana. Mwaka jana tumekuja hapa hamkuwa na ofisi wala hamkuwa na tawi, lakini leo tayari tunaona kuna maendeleo makubwa ya ofisi. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi tunawapongeza sana. Hili ni tawi la wafanyabiashara, lazima muoneshe kwa mfano kwamba ninyi ni wafanyabiashara. Watu wengine lazima muwe na address, na mtu makini yoyote lazima awe na address. Kwa hivi sasa tukifunga safari huko tunakotoka, tunasema tunaenda katika ofisi zetu za Simba zilizopo Karume. Kwa hiyo mmetisha pakubwa sana. Baada ya hayo, jambo kubwa ambalo limetuleta na kutupitisha katika mitaa mbalimbali ya Kariakoo na hii ya Karume na Ilala ni kuja kuambia kwamba tarehe 18 majira ya saa 1 kamili jioni tuna jambo letu pale Benjamin Mkapa. Tuna shughuli ya kwenda kumpelekea moto Raja Casablanca, na siku hiyo hatuendi kwenye mjadala, hatuendi kujadiliana na Raja Casablanca, kwenda kuwalazimisha watu wachie alama tatu, na hilo halijawahi kuwa jambo kwa Simba Sports Club. Tunajua namna ya kumchinja mtu nyumbani kwetu, tunajua namna ya kumnyonyoa mtu nyumbani kwetu, tunajua namna ya kumfunga mtu nyumbani kwetu. Hata waje wa Morocco wote wanaotoka World Cup wakija hapo Benjamin Mkapa, as long as wanacheza na Simba Sports Club wanaacha alama tatu. Jumamosi ni siku ya kusoma hukumu, wala sio majadiliano. Ni siku ya kumsomea hukumu Raja Casablanca atuachie alama tatu. Hatujawahi kushindwa jambo tunapokuwa Benjamin Mkapa. Alikufa Al Ahly hapo, ambaye ndio mkubwa wa Afrika. Amekufa hapo Kaizer, amekufa Orlando, amekufa Berkane, bingwa wa Afrika kombe la shirikisho. Nani? Raja Casablanca. Atake atatoa, atake atafungwa, iwe iwavyo.
Lazima afungwe.
Na kwenye mchezo huo tukiwa na option moja tu ya matokeo. Hakuna cha mpira unadunda, hakuna cha mpira matokeo matatu. Sisi Simba Sports tunasema kwa Benjamin Mkapa dhidi ya Raja Casablanca, tokeo ni hili, tokeo ni hili, tokeo ni hili. Kwa hiyo wanasimba wa Karume, nimekuja kualika. Shughuli ni watu na watu ni nyinyi. Hili jambo ambalo tumekusudia kulifanya, huu ubaya ambao tumekusudia kufanya tarehe 18 hautawezekana kufanikiwa pasina nguvu na mashabiki ni nyinyi. Kwa hiyo niwaombe, niwaambie, niwatake ya kwamba tarehe 18 Tuamke kama kawaida yetu wana Simba, tuje kwenye shughuli zetu za kutafuta riziki. Majira ya saa 10:10 hivi, chukua usafiri wako, tukutane wapi? Tukutane wapi? Tukutane wapi? Tukutane wapi? Tusiangushane. Tunachokihitaji ni kuiona Benjamin Mkapa ikiwa imejaa watu 60,000. Ikiwezekana kuzidi fresh, tutabebana, lakini ili mradi uwanja ujae, azma yetu itimie, Raja tukamnyonyoe pale. Tumeamua kuwarahisishia kazi hapa hapa Karume, tumewaletea tiketi. Kwa yeyote mwenye dhamira, mwenye nia, mwenye mpango na mwenye makusudi ya kuja uwanjani tarehe 18, tiketi zile pale. Nunua tiketi yako. Ikifika Jumamosi ni kazi moja tu, kwenda kumpelekea mtu moto. Na tuwaambie Raja Casablanca pamoja na mashoga zake tarehe 18, kama jambo halikuhusu, kama jambo halikuhusu, usionyeshe sura yako pale, damu itakumwagikia. Hatutamwacha mtu Raja Casablanca. Hakuna rangi ataacha kuona, hakuna jina ataacha kutamka. Na niwaambie tu ya kwamba tumejiandaa, tumejizatiti, tuko imara na tuko tayari kwa Jumamosi. Baada ya kusema hayo, niendelee kusisitiza tena kwa yeyote ambaye ana mpango wa kuja uwanjani siku hiyo, na siku hiyo, siku ya mechi, yeyote ambaye kuja uwanjani aje na jezi nyekundu, aje na jezi, aje na jezi, kuashiria kwamba damu inamwagika siku hiyo. Hiyo ndiyo rangi ya mnyama hiyo, uwe na rangi nyekundu. Tunataka uwanja mzima siku hiyo uwe na rangi nyekundu. Tunafahamu Simba tuna rangi nyingi, lakini tarehe 18 ni siku maalum, ni siku maalum, ni siku maalum ya jezi nyekundu. Tukutane Benjamin Mkapa, twende tukatimize azma yetu. Wana Simba, wana Simba, wana Simba, hamna balaa. Asanteni sana. Hatujamaliza. Sasa tuelewane kabisa. Mlete Mgunda, mlete Mzungu.